Zimekuwa zikitokea kuhusu mambo ya wafugaji na haswa ng'ombe ya Wamasai. Chini ya mwezi mmoja ng'ombe zetu zilienda kutafuta malisho Tanzania, ikashikwa na serikali hiyo zikauzwa. Hii mambo ya polisi wetu kusema eti ilikuwa ni vita ilitokea Laikipia, hiyo tunajua ni uongo na tunalaani na tunasema sio hatua ya serikali, ni hatua ya ofisa mmoja ambaye amekiuka sheria, na bado tunadai kama viongozi mpaka hatua ya sheria ichukuliwe. Wakubwa wa polisi kuja kujaribu kutetea tukio hili ni aibu, na waache kutetea uongo, kwa sababu hata sisi tunawateteaga polisi, tunajua ni watu wetu, lakini wakipotea njia wajue wamepotea njia. Na kwa hii mambo ya uuaji ya mifugo polisi wamekosea. Sisi kama viongozi wa Jubilee tuko ndani ya serikali hili, serikali letu tunajivunia, lakini polisi wamekosa, na hiyo hatua mpaka ichukuliwe. Leo Magufuli amesema Tanzania sio uwanja ya ng'ombe kwenda ovyo ovyo. Ni vyema Magufuli ajue kwamba jamii ya Wamasai ya upande zote za boda Kenya na Tanzania wamekuwa na uhusiano mwema, wamekuwa kama ndugu na dada, wamekuwa wakisaidiana kwa miaka za jilali, wakati wa njaa upande zote. Hiyo hatua ya kuuza ng'ombe yetu imekera sana, kwa sababu tunapozungumza sasa hivi ng'ombe nyingi za Tanzania ziko Kenya. Na tunataka kusema uongozi wa Magufuli imekuwa aibu kwa Afrika Mashariki. Imekuwa aibu sana. Watanzania wanalia, wamekuja kufanya watoto wa Kenya walie. Imekuwa aibu kwa sababu hiyo mshirikiano imekuwa ikileta msaada kwa upande zote mbili. Magufuli kuja na mambo yake ya kimabafu hapo, mambo ya ufugaji, imeumiza watu wake kwanza, imeleta aibu kwa Watanzania, na ni vyema ajue hivyo. Kujifanya kwamba unakuja na kifua mbele, hakuna mahali unapeleka kifua mbele na hiyo umaskini yako. Na kwa hivyo tunalaani hiyo kuuza ng'ombe zetu, na tunasema hatutapigana na Watanzania wa Maasai wenzetu kwa sababu sio makosa yao. Na kwa hivyo hiyo hatua ya Magufuli ni ya aibu, ni inaleta ujirani mbaya na inaleta umaskini, na hatutaki hiyo fikira zake hapa Kenya.